Basi sasa tunakwenda kuwakaribisha maharusi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Shalom. Basi miaka ya nyuma wawili hawa walikuwa ni kama marafiki. Miaka hiyo ya nyuma wawili hawa walikuwa ni kama marafiki. Ndipo Jonathan alipopepesa macho akakutana na mrembo kutoka kanda ya mbali kabisa. Hakujali kama atakuwa ni treni ama basi, akasema yeye atafika. Safari yake ikaanza hadi Geita. Akaenda kutana na mtu anaitwa Rebecca. Akasema siku tarehe ya leo na imeandikwa watakuwa mke na mume halali. Basi ndivyo wao wakasema watakusanya watu ndani hapa ili waweze kufurahi nao. Basi nataka niwalete kwenu wapenda nao, wanapendana kweli kweli. Wamesema wao leo wataingia kama watu wanaonesha upendo na wataka wawe mfano wa watu wote ambao kama hujawahi kupendwa basi utamwona Rebecca leo anatabasamu mzuri kuliko siku zote za maisha yake. Mabibi na mabwana, nawaleta kwenu wawili wapenda nao, nao si wengine ni Jonathan na Rebecca.
How to be brave?
Yes, yes.
How can I love when I'm afraid to fall?
Jonathan, tell her you love her so much. Wow.
But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow.
Wasambaa vigelegele. Wakina Magomele vigelegele jamani. I like that.
One step closer.
Yes.
I have died every day waiting for you.
Wanatabasamu vizuri kabisa.
Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years.
Upendo wa Mungu uko juu yao na hakuna wa kuweza kuzuia hilo.
Love you for a thousand more.
Rebecca, muangalie mumeo, mwambie nakupenda sana Jonathan. Wow. Yes.